Inabidi arudi tena mjini humo, anaenda kumsubiri Bwana na yuko kanisani. Mtu kama huyu anahitaji faraja kanisani, lakini atashangaa kanisani kuna hata sababu kibiti kihuni, yaani ana mapambano na kuna watu hawamwamini, ni mateso. Yaani ndugu zake hawamwamini na kanisani hawamwamini, ni mateso. Maanake aliyebaki ni Yesu peke yake, nje ya hapo amepotea. Ndio maana lazima usimame kwa imani yako, maana kanisani wakati mwingine hutatiwa moyo. Kanisani wameingia watu wengi sana, wewe kusema sio watu wa Mungu, hiyo tafsiri haiko. Wako kanisani na wameokoka, wanazidi kupona kidogo, wameokoka kutoka hapa mpaka hapa, na kichwani mdomo bado damu ya Yesu inautafuta, imepambana miguu, imeokoa mikono, bado mdomo. Usikate tamaa, hata wakoka siku nyingine mdomo. Damu ya Yesu ina nguvu, imeona mdomo unachelewesha, inarukia kichwani, akili ikapona. Mdomo ndio inapambana huku, itakasa kidogo kidogo mpaka kwenye fizi, mwisho na ulimi utaingia. Sema hajaokoka, Mungu anasema hapana, mbona kote mmemuokoa kote? Amebaki tu hapa. Yuko ndani huko. Sasa ndio nakutana naye ambaye hapa hajaokoka. Anasema alafu nyinyi mabinti wahuni mnakimbia ingia huko ndani. Mama ni ule wa sasa hata mnatuchafua kanisa, wahuni wakubwa. Toka. Na kuna mama yako ambaye anakuwa pombe amemfanyia hivi na mama kanisani anafanya hivi. Kwa hiyo mtu anahangaika tu mimi sijui nikasali wapi, sijui niende NOC. Yaani ovyo. Sikiliza, simama na Mungu aliyekuokoa. Tembea na Bwana anayejua njia yako. Yuko ajuaye maisha yako mwanzo mpaka mwisho. Yeye alianzisha kazi njema ndani yako ataitimiza. Jipe moyo Mungu tu. Maana wote wa mama yako na wale wachache kanisani wanaosema wewe hufai, ukikomaa na Mungu baadaye utasema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Hakika kumbe huyu alikuwa mwana wa Mungu. Yesu mpaka walipoona ishara, giza limeshakuwa limetanda, mpaka kifo chake anapokata roho, ndio asema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Mwingine jaribu lako litakuwa ni kuchukiwa na watu mpaka atakapokufa, ndio watakapotoa sifa kwenye kaburi. Umeandaliwa hivyo, na zile sifa hutazisikia, ila zitadumu sana. Huyu wewe kuna walokole, huyu alikuwa kiboko, wakati alikuita mwizi, walikuita mchawi. Sasa hata ungemsema alikuwa abadiliki. Amewahi kuambia mchawi, lakini alisonga mbele. Amewahi kuambia kahaba, amesonga mbele. Acha bwana, mimi nasikitika. Yaani leo na mimi nilie. Mimi sijakuja msiba, lakini hapa nimelia bwana. Alikuwa mtu wa Mungu, lakini ndiye alikuwa anakupiga vita. Uliandaliwa hivyo useme mpaka unapokata roho, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo hatuishi kwa sifa, hatuishi kwa sababu ya kusema vizuri, tunaishi kwa sababu tunamjua tunayemwishia kwamba yu hai na kwamba tukifuata njia zake siku moja tutamuona. Tunatembea si kwa sababu kuna mtu anatutia moyo, hapana, ni Mungu pekee anayetutia nguvu. Usilemewe na mapito, usilemewe na chochote, na shutuma na maneno ya kusema uongo, na kila ambacho kinakupata una Biblia, soma Biblia. Kama nasema kwa uongo au unashutumiwa, nenda kwenye Biblia, jiulize, kuna watu walisemewa uongo na walimjua Mungu sana. Ukiwapata piga magoti nao kwamba Mungu, una watu kumbe wingu kubwa wanaonizunguka kwa mapito hii, waliambiwa uongo wakati wako kwenye kweli. Una Paulo, una nani? Wewe mwenyewe Yesu ulisema ninaungana wingu kubwa la mashahidi wanaonizunguka na mimi, kwa sababu hao ndio mahakimu.
Zamu yako. Haya ni maisha. Wanapomzushia mtu fulani ukaungana na ile story, utajifunza kwa maumivu. Afadhali uwe na neno ambalo natembea nalo, lieni na wanaolia, furahini na wanaofurahi. Sio mtu anaamua sana sababu halafu nayo yajali afya. Yaani unaona ni mchafu mchafu, yaani matela anateseka tumbo, anakula vitu vichafu yule. Sikiliza. Vitakuja vidonda vya tumbo. Vitu kama hivyo vipo tu. Yapo tu mambo kama hayo. Hata kwenye biashara yako, ni wafanya biashara. Leo nauza biashara yako hii. Subiri Mungu akuinue leo hii uanze kushika bilioni 2, 3. Hata kanisani unaweza ukakosewa imani na watu wa kanisa. Wanakutakia hii kwa ajili ya kitabu. Umeagiza seli 6. Baba, kuna muujiza. Lazima mchungaji awe seli 6 zinafutwa. Zinatakiwa zizinduliwe, zimekaa ta 6 skani mpya. Mchungaji anafika pale naye bila Mungu. Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Umefanyaje lakini? Kuuliza ni haki kwa sababu sasa baba sina mambo Mungu. Basi Mungu amefanya zaidi ya nilivyotegemea. Hebu basi ngoja tuombe. Yaani mchungaji anajiuliza, si kaombea uongo hapa. Mwisho anaomba. Baraka zinaleta maneno. Ukuu unaleta vizuizi. Na wale wataka mambo makubwa lazima aandae roho yake. Maana ukubwa utaambatana na ukubwa wa moyo. Mimi nimewahi kuzushiwa vitu vingi, sio kimoja. Kama hujawahi kuzushiwa hili neno Mungu amekuletea, maana kuzushiwa. Mungu amekuletea sana kuna mateso mbele yako ambayo lazima yashinde. Mungu akukumbushe ujumbe huu. Sababu sio kwamba atakwambia kuacha, lazima ushinde. Na usikilize vizuri, maana Mungu hajatenda neno bila kuandaa watu. Nimewahi kuzushiwa na mtu ambaye alikuwa anachukia huduma yangu. Mungu alikuwa ananitumia kwa vipawa, karama, uponyaji, miujiza. Unajua vipawa vingine vinapotea baada ya misukosuko. Na ndio kweli, mimi nilikuwa nikionyesha mkono mtu anapona hapa. Watu wasiozaa miaka 20 wamezaa sana kwenye huduma yangu. Wenye ukimwi sio mmoja. Akisema na ukimwi, naambia ukimwi kitu gani? Uwe mzima tangu sasa kapime. Sio mmoja wasiozaa miaka. Tumbo ilikuwa nao funguka, lakini vile vipawa vinaondoka baada ya misukosuko. Nina hakika leo napambana kuombea watu, niliogopa kwa sababu vita vilivyoinuka, sema hii ni imani ya moto, kuanzia maaskofu na watu mbalimbali. Shetani akati akawapona, mara nilipoangalia mtu amepona, Mwisho nikaanza kurudi nyuma. Na vipawa vina tabia moja. Ukianza kuogopa vinaondoka. Maana nimekupa karama za neno. Mpaka mje kirudi kiwango kile kile. Nilitembea kwenye simu ya inua juu mtu ametoka. Sasa hivi tunaomba kwa imani ile ya kupambana, kwa sababu walionyang'anywa vile vipawa ni watu na maneno. Watu vikaa maana wa kanisa sio watu, ni wachungaji. Wananyosha mikono, tunasikia ndoto, nasikia wanaimani anaomba hata anaweza kusimamisha mvua. Ni kweli kwa mzinga mmoja nao. Nilikuwa najenga kipindi cha mvua masika na amuru mvua isije niliko. Hey. Lakini nafikiri sasa vitu vile vilikuja nikiwa sina imani kubwa kama leo. Vilikuja vikakanyagwa na watu ambao hata kuombea homa haiondoki. Wanataka wote tushindwe kuombea mpaka homa. Watu ni wabaya. Na kweli mpaka kurudisha na wewe homa mpaka inayotoka homa, alafu mnaondoka sasa nimepona kwa imani, mtu hajapona. Mnaweza kuwa wadanganyifu wote, mmemalizana. Na anafurahi sana. Nasikia sasa hivi naye anakemeaga mtu wa homa ni shida kuinuka. Amemaliza. Alafu hawasumbui tena. Ndio maana nasema shika sana ulicho nacho. Mtu asije akatoa taji yako. Shika sana ulicho nacho. Shika sana wokovu wako. Asije akakutupa mbali. Alafu ukagundua amekutupa. Mimi nakumbuka sana. Vita vilikuwa vikubwa vile, mimi acha mchezo. Mimi nilikuwa nikiingia kanisani naona kila shida ya kila mtu. Hilo jaribu limetembea na mimi niseme yule ana roho ya utambuzi. Wakakanyaga karama ya maarifa na unabii ndani yangu, maana ilikuwa nikiwa huduma nikisimama mahali vitu vinaibuka, lakini sasa hivi inabidi uchapie kidogo kidogo, sababu ukifanya hivi nasema hivi hakuna cha udokta bado unabii wa uongo. Na wewe inatakiwa uite daktari. Mambo magumu. Nawaambia kweli. Kuna wakati roho anakuja kwa force kurudisha vitu. Nasema hapa hapa. Nimepigiwa na kiongozi mmoja mkuu nikiwa Mungu. Operation ilifanyika kubwa hapa. Ibada ikarekodiwa. Ikatumwa kwa viongozi wa juu. Hey, mleta. Atofautiana na Mwamposa. Ila yeye anafanya kistaarabu.